Barabara kabisa kutoka kwenye dawati la michezo la Talent Online TV ni Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia hapa, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Taarifa tulizonazo kutoka Jangwani zinasema kwamba bosi Yanga ampa Zahera faili la Niyonzima. Ni kwamba hatima ya kiungo wa zamani wa Yanga Mnyarwanda Haruna Niyonzima ya kurejea Jangwani hivi sasa ipo mikononi mwa kocha mkuu Mkongomani Mwinyi Zahera. Bwana, hii ni Bongo Info Michezo, lakini kama ndo mara ya kwanza pia unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Usisahau kugusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Ni kwamba hiyo ikiwa ni siku chache tangu kiungo huyo atoe ya moyoni kuwa yupo tayari kurejea kukipigia Yanga kama timu hiyo ikihitaji huduma yake kwenye dirisha dogo la usajili, basi yupo tayari. Kiungo huyo hivi sasa anakipigia klabu ya AS Kigali ya nchini Rwanda baada ya mkataba wake wa kuichezea Simba kumalizika na kuamua kurudi nyumbani kwake kuchezea soka la kule. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti la Champions Jumatatu liliweza kuzipata na kuthibitishwa na makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela, jukumu la usajili lipo kwa kocha wao Zahera ambaye ndiye anayependekeza usajili na sio viongozi. Mwakalebela alisema kuwa kama kocha akimhitaji kiungo huyo basi wao hawatakataa mapendekezo yake na badala yake watamsajili kama ilivyokuwa kwenye usajili uliopita. Nukuu, anasema tunasikiliza maoni ya kocha, kama akitupa mapendekezo yake ya kumsajili basi kama uongozi hatutasita kumsajili kiungo wetu wa zamani aliyechezea kwa mafanikio muda mrefu. Endelea anasema ipo wazi Niyonzima ameitumikia kwa kipindi kirefu tangu mwaka 2012 alipojiunga na Yanga. Akiwa hapa alitumikia Yanga kwa mapenzi yote na alifurahia uwepo wake katika timu hiyo ama kwenye timu yetu. Alimaliza kwa kusema hivyo. Nikukumbushe tu kwamba Niyonzima ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kumaliza mkataba wao na Simba Sport Club ambao ulimalizika mwaka, naweza nikasema mwaka msimu uliomalizika, na hivyo Simba wakaona kumwachia na Niyonzima akaamua kurudi kule kwao Rwanda, na kama taarifa zinavyosema kwamba anaichezea AS Kigali ya kule kwao nchini Rwanda. Basi kwa taarifa kamili tusikilize kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera atatoa mapendekezo ya kumsajili kiungo huyo ama atafutilia mbali, kwa sababu tushaambiwa yeye ndiye anayeamua nani amsajili na anamtaka nani na nani.